Samsoni walipomtoa wakaanza kusherehekea Wafilisti. Unajua aliendea zile pillar zimesimamia lile jengo, hizo ndizo aliziendea. Ubaya wake alijiombea kufe na wao, na kama angeomba Bwana niokoe, lakini hawa watu wakufe, wanangetenda. Inategemea vile aliomba. Aliomba nifanye kufa na watu hawa, aliendea nguzo. Aliposhika nguzo, maana alikuwa ametobolewa macho, akawa amenyolewa, lakini kwa neema ya Mungu akarejeshewa nguvu. Akatafuta mahali pillar iko imesimamia lile jengo, akatafuta hiyo pillar nguzo. Akaliposhika ile nguzo, akamwambia ndugu yake mdogo, toka sasa, mwambie na mama atoke, endo kachukua mama mtoke, maana sasa masaa imefika. Alitingisha na kaanza kusukuma ile pillar, na kwa sababu upako wa Mungu ni moto lao, uwepo wa Mungu ni moto lao. Alipoanza kusukuma, zile pillars zilianza kukatika, zilishika moto, zilishika moto, zilishika moto, na lile jengo likaanguka katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana maandiko inasema mwisho wa Samsoni aliua watu wengi sana kuliko mwanzo wake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni pillar kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wewe ni pillar, amuka kwa usingizi. Wewe ni pillar katika jina la Yesu Kristo. Tetea majukumu yako, tetea yale majukumu umepewa, tetea katika jina la Yesu Kristo. Wakati timu ya mpira inacheza, kila mtu anatetea mahali pake, kila mtu anatetea mahali pake. Ili Bwana Yesu asifiwe. Kuna timu katika huduma, kuna timu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata katika huduma kuna timu kwa ajili ya huduma, kuna timu katika jina la Yesu Kristo. Wacha ni kuelezea maandiko haya katika jina la Yesu. Wacha tu nikuelezee haya maandiko katika utendakazi wa pamoja. Nataka kuongea tu utendakazi wa pamoja. Kila mmoja katika timu ya huduma ni lazima ajue kile anachojaribu kukifanya. Ni vizuri kujua, maana usipojua itakuwa ni vigumu sana, itakuwa ni vigumu sana. Kila mmoja katika timu ya huduma ni lazima ajue kila anachojaribu kukifanya. Wakati watu waelewapo kile wanapojaribu kukifanya, itawasaidia kwenda na maono ya kanisa. Wakati watu wataelewa chochote wanachofanya, ikiwa utajua majukumu yako katika nyumba ya Mungu, watu watakwenda sawasawa na maono ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda na maono ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Na mwisho inasema wakabidhi watu majukumu ya kufanya mambo, wapate mamlaka juu ya kitengo ambacho wamekabidhiwa. Lazima kujielewa. Tusipoelewa basi tutazunguka pale pale. Ni vizuri sana kuelewa majukumu yetu kanisani ni nini, halafu cheza pati yako. Ni majukumu.
Inaangusha kazi ya Mungu. Kwa nini? Maandiko inasema hivi katika Wakorintho. Hebu tuone tena pillar wengine, ndio tuende katika hiyo kitabu nataka kusoma pillar ingine, Luke chapter 8. Luke chapter 8, Luka 8. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Luka 8, kusupport kazi ya Mungu kuna faida. From verse 1 to 3 inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohani mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hawa ni pillar kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hawa maandiko inasema walikuwa na matatizo kabla hawajakutana na Yesu. Walikuwa wamepagawa na mapepo za kila namna kabla hawajakutana na Yesu. Wengine walikuwa na mapepo ya kutokukaa kwa ndoa. Wengine walikuwa na mapepo ya magonjwa yasiyopona. Wengine walikuwa na mapepo ya kukataliwa. Wamo hapo hapo, maana Biblia inasema na wanawake wengi. Wengine walikuwa na mapepo hakuna kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Walipokutana na Yesu, Yesu akawaponya. Yesu akawaponya, wakakombolewa. Na baada ya kukombolewa, wakaona ni vyema wamhudumie Yesu na mali yao, na mali yao. Walikuwa na shukrani kwa yale matendo Yesu aliyowatendea wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kuwa na shukrani kwa matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda wakati uliopita. Mshukuru Mungu, usisahau mangapi Mungu amekutendea wakati uliopita. Wangapi Mungu amekutendea wakati uliopita. Ni vizuri kumshukuru Mungu kwa yale anakutendea saa hii. Mshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema pia ushukuru Mungu kwa yale yanayokuja. Bado kuna baraka zako bado. Anza kumshukuru Mungu. Wacha kukaa katika kung'unika, unazuilia baraka za Bwana. Wengine wanaona tu kushindwa mbele yao, wengine wanaona kumalizika mbele yao, wengine wanaona hakuna kufaulu tena. Mshukuru Mungu wakati uliopita, yale Mungu alikutendea. Tuwe na shukrani. Mshukuru Mungu yale anayotenda wakati huo. Hata tukiwa hapa hivi na ibada ni miracle katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu kwa yale Mungu anakuandalia. Katika Jeremiah chapter 29 verse 11 inasemaje? Nayajua mawazo ninayowazia ninyi, kuwapa siku zenu za mwisho. Mungu anakuwazia kuna baraka mbele yako. Mungu anakuwazia kukuinua mbele yako. Mungu anakuwazia kukubariki mbele yako.
Amen.
Mungu anakuwazia kubadilisha historia ya maisha yako mbele yako. Mungu anakuwazia kupenya katika jina la Yesu mbele yako. Mungu anakuwazia ushindi katika jina la Yesu. Ushukuru Mungu kwa yale yaliyopita.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hata kwa yale anasema. Anasema kabisa ya kwamba mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, na wazia kuwapa ninyi siku zenu za mwisho. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kwa nini usione? Kwa nini usione na mtazamo? Kumbe mbele yangu Mungu ananiwazia mazuri. Kwa nini unakiri kushindwa? Watu tumejaa manung'uniko, watu tumejaa lawama,